Big up tuko, nimecheki story hapo hivyo kwenu. Sasa unasikia ati sasa Nuru Okanga alikuwa ameenda kutembelea Waititu na unaweza shangaa Waititu anatembelewa akiwa wapi? Kumbe sasa usikii bana Waititu ako korokoroni. Si unajua Bazenga amekuwa na kesi ingine mrefu, alafu juzi alipatikana kama ako na makosa ya kuiba 588 million. Akaambiwa alipe zile 50 mics, but sijui kama Bazenga alienda akaappeal ama ni aje, nilikuwa nimesikia hizo mambo za kuappeal, but acha ni hiyo part si important. Sasa Nuru Okanga usikii mazia kibonga ako zile anasema that Waititu bana amechangamka hata hana maneno, alisharudi poa. So nakumbuka kuna time yenye around hiyo time ya judgment ikipasiwa, Bazenga alipata blood pressure na hadi akakimbizangwa hosi. So saizi akiwa ndani Waititu alikuwa anamwambia mimi niko poa, mimi niko best in the world, naendelea tu kumeza madawa, mambo yangu iko poa. Hujasikianga sana Nuru Okanga akisema ati ile frisking yenye alipigwa ndio aingie huko hivyo ndani, mpaka sasa walichukua tenje yake like security huko hivyo mazee. Haikuwa ni mchezo. Ati sasa mpaka Waititu ni mtu mwenye amevaa hiyo uniform hiyo yenye nasikianga watu wakiita kunguru. Na unajua sasa ile kitu yenye Nuru Okanga anasema ni ati kuna viongozi wengi hapa hivi nje, hata si wengi almost, hata si almost wote uanga wanaibia wasee maganji, lakini sasa noma yake ni kwa nini yule mwenye ako ndani peke yake ni Waititu? So mimi sijui Nuru Okanga anataka wote waende ndani ama anataka Waititu aachiliwe akuje mix na penye hawa wengine wako juu. Anasema that whatever inahappenia Waititu ni pure politics, ati juu kuna watu mahali wenye wamekaa wenye wanataka kudetermine kesi ya Waititu vile itaenda juu ya ile side yenye ana support ya siasa. Ati sasa badala kama support side yenye labda watu fulani wanataka support, yeye amekwama na ile side nyingine mazee. Sasa Waititu ati yako ndani akingoja siku yake next bana ya kwenda kwa koti ndio akuje ajue ni aje mazee rada. Na unajua mimi sikuwa nasema ati ako ndani. Kumbe bado mtu akiappeal kesi, mtu akiappeal anakuanga ndani ama nje ama ni aje? Hebu mnielezee hapo bana, mimi sijaitiwa mbaroni. Big up tuko, nimecheki story hapo hivyo kwenu. Sasa unasikia ati sasa Nuru Okanga alikuwa ameenda kutembelea Waititu na unaweza shangaa Waititu anatembelewa akiwa wapi? Kumbe sasa usikii bana Waititu ako korokoroni. Si unajua Bazenga amekuwa na kesi ingine mrefu, alafu juzi alipatikana kama ako na makosa ya kuiba 588 million. Akaambiwa alipe zile 50 mics, but sijui kama Bazenga alienda akaappeal ama ni aje, nilikuwa nimesikia hizo mambo za kuappeal, but acha ni hiyo part si important. Sasa Nuru Okanga usikii mazia kibonga ako zile anasema that Waititu bana amechangamka hata hana maneno, alisharudi poa. So nakumbuka kuna time yenye around hiyo time ya judgment ikipasiwa, Bazenga alipata blood pressure na hadi akakimbizangwa hosi. So saizi akiwa ndani Waititu alikuwa anamwambia mimi niko poa, mimi niko best in the world, naendelea tu kumeza madawa, mambo yangu iko poa. Hujasikianga sana Nuru Okanga akisema ati ile frisking yenye alipigwa ndio aingie huko hivyo ndani, mpaka sasa walichukua tenje yake like security huko hivyo mazee. Haikuwa ni mchezo. Ati sasa mpaka Waititu ni mtu mwenye amevaa hiyo uniform hiyo yenye nasikianga watu wakiita kunguru. Na unajua sasa ile kitu yenye Nuru Okanga anasema ni ati kuna viongozi wengi hapa hivi nje, hata si wengi almost, hata si almost wote uanga wanaibia wasee maganji, lakini sasa noma yake ni kwa nini yule mwenye ako ndani peke yake ni Waititu? So mimi sijui Nuru Okanga anataka wote waende ndani ama anataka Waititu aachiliwe akuje mix na